Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito, mambo amekuwa mambo huko mitandaoni. Hii ni mara baada ya Zuhura Mrs Diamond Zuchu kuweza kumjibu Maimartha kwa kile alichokizungumza kwamba ati Zuchu kajifungua. Lakini makubwa ni kwamba Zuchu mwenyewe mama mtoto mwenyewe hatambui kama kajifungua, hana taarifa hiyo. Imekuwaje kuwaje? Baki na mimi Mswahilina nikikueleza kuhusiana na hilo sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni. Hivi karibuni siku ya leo mapema mchana, Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake ya kijamii aweza kuposti kwamba Zuhura ama Zuchu alijifungua, ajifungua mtoto wa kike, mama na mtoto wapo salama. Hiyo ndo caption yake, huku akimalizia na maneno kusema kwamba mashallah, Allah amjaalie au aendelee kumpa afya njema mama na mtoto. Jamani, sasa hiyo ndo habari ambayo Maimartha aliitoa. Lakini Zuchu leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumjibu huyu Maimartha kwamba kile ambacho kilichotokea yeye hakifahamu, hakijui. Watu wamebaki na taharuki kwamba inakuwaje. Kabla ya kusoma kile ambacho watu walicomments kupitia ile post ya Maimartha, hebu tusome kile ambacho Zuchu amekiandika na kusema kwamba yeye hafahamu, hajui. Ni mara baada ya kuposti posti yake mpya, muonekano wake mpya, ambayo picha nzuri mashallah kama ambavyo nakuonesha hapo zinaonekana, akiandika hapa chini caption yake anasema nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa. Kaka emoji ya kucheka pale akasema haya, nikiripoti kutoka Leba, naomba msikilize wimbo wa Chinga Ibra inaitwa Uhakika remix. Bila shaka tunafahamu kwamba Zuchu ameweza kutoa remix ya wimbo wa Ibra, unaitwa Uhakika. So unaweza kwenda kusikiliza huo wimbo, lakini sisi tuko hapa kwa jambo letu la Maimartha kuongea hivi hivi inakuwaje, yani mtu anaongea jambo ambalo hana uhakika nalo kwamba limetokea ama halijatokea. Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu alivyoandika kwamba yeye mwenyewe hafahamu kuhusiana na swala zima la kujifungua, huku akisisitiza kwamba akisema ila dada yangu wa damu Mai ka yani nimekushindwa, akasema I can't you. Ndo kama ambavyo unavyoona jinsi ambavyo alivyoandika hapo bibie Zuhura kwamba yeye mwenyewe akashangazwa na hiyo taarifa ya kujifungua huyo mtoto. Na kuna comments nyingi sana ambazo watu waliweza kucomment hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Maimartha bara baada ya kuposti hiyo post ya kusema kwamba Zuchu amejifungua. Wengine kama Zailisa alisema mashallah, Mungu amkuzie insha Allah. Bwana, watu walishaamini kwamba Zuchu kajifungua, lakini kumbe bwana bado wengi walisifia, lakini wengine wakasema kwa hiyo nani hapo salama, na wengine wakajaribu kuambia Baby Oli kapata mchumba. Wao watu wakaingizia hapa Baby Oli kapata mchumba na nini, mambo yalikuwa mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna comment hapa kupitia watu wa karibu wa Zuchu ambao walicomment na kusema kwamba wao hawafahamu kuhusiana na hilo. Huyu hapa anaitwa Shamira Amshangama. Huyu bwana aliandika hivi akisema kwamba we dada, hebu acha uchawi, Zuchu amejifungua lini na sisi tuko naye hapa nyumbani hatujui? Uongo wako umevuka mipaka. Lakini huyu anaitwa Awezi Shabani anasema huyu dada nini sana, kajifungua lini na tupo location litamkuta jambo siku. Hivyo ndio jinsi ambavyo watu walivyoweza kucomment hapo, watu wa karibu, na kusema kwamba wao hawafahamu taarifa hizo na wapo naye huko location wakishoot, lakini hawafahamu huyo Zuchu kajifungua lini. Hizi taarifa sijui Maimartha huwa anazipatia wapi? Tuulize au tumfuatilie Maimartha, tutakufuatilia habari unazipata wapi, kwa sababu haiwezekani mama mwenye mtoto mwenyewe hatambui kama kajifungua. Waswahili mimi nakuacheni nyinyi kuni comment jamani, hili limekaa kaa vipi hapo? Maimartha amejiamulia jambo kusema hilo jambo na Zuchu kajibu hivyo. Kiukweli haikai vizuri kijamii, lakini kwa sababu unazusha vitu ambavyo havipo, na sisi taaluma yetu ya habari ni kusema vitu kwa uhakika na ukweli kama TBC. Mimi Mswahili na bana, usiweze kusisahau kusubscribe, ku like na ku comment pia kupitia AfroMedia, lakini pia vile vile usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X.